Moja kati ya kazi muhimu kabisa na ya msingi katika idara ya mawasiliano ni kuhabarishana. Kiongozi wa mawasiliano ana kazi ya kuwahabarisha wale ambao wako ndani ya kanisa, katika ngazi ya juu ya conference na jamii ambayo inatuzunguka. Sasa katika hili anafanya nini? Kazi yake ambayo anapaswa kuifanya ni nini? Katika hilo, jambo la kwanza ambalo kiongozi wa idara ya mawasiliano anatakiwa kulifanya ni kuhakikisha kwamba katika kanisa lake kuna kalenda ya matukio. Kuna kalenda ya matukio. Kwa ngazi ya conference tumewatengenezea kalenda na tumekwisha kuwapatia wachungaji wa mitaani, na imani katika makanisa yaliyo mengi basi kalenda hizo zimefika. Kule mwisho kabisa mwa kalenda kuna ukurasa ambao una matukio yote ya conference. Hii kalenda ina msaada gani? Hii kalenda inalisaidia kanisa mahalia kuepuka mgongano wa kimatukio ambayo yako huko mbeleni. Kwa mfano mwezi wa 9, mwezi wa 10, mnaweza kupanga katika kanisa kwamba mwezi wa 9, mwezi wa 10 tutakuwa na mchango wa sadaka maalum ambayo kila mtu atatoa kwa kadri atakavyoguswa kwa ajili ya ujenzi wa kuweka paa la kanisa. Lakini wakati mnapopanga hiyo tarehe, kumbe huku conference hiyo tarehe mliyopanga huko mbeleni mwezi wa 9, barua zitakuja baadaye mwezi wa 8 kwamba katika tarehe hiyo kutakuwa na tukio kubwa, kongamano kubwa la kina mama watapaswa kwenda kukutana mahali fulani kwa ajili ya semina maalum. Na sasa ukiwa na kalenda, kabla haujaweka tukio la mbeleni, itakusaidia kuweza kuweka mpangilio wa matukio, kuepusha mgongano wa kimatukio baina ya conference na ngazi ya kanisa mahalia. Wakati mwingine imetokea hivyo kukana mgongano, na sasa mzee wa kanisa anasema sasa hapa inabidi tuchague mojawapo kati ya haya lipi lifanyike, na analipatia moja kipaumbele na jingine linakufa. Mara nyingi litakalopewa kipaumbele ni lile la hapo kanisani, kwa sababu wako hapo wanaliona na ndilo ambalo wamelipanga wao wenyewe, wanatamani lifanyike kwa haraka zaidi, kusahau kwamba kanisa lina ngazi tofauti, linatakiwa kuwa na umoja, na hivyo linalotoka juu linatakiwa pia kupewa kipaumbele. Sasa ukiwa na kalenda unaepusha mgongano wa matukio ya namna hiyo. Lakini namna ya pili ya kuhabarishana ni njia ya kutumia mbao za matangazo. Tunaomba kila kanisa watengeneze vibao vya matangazo. Acha kubandika matangazo kwenye ukuta, unabandika mabango kwenye ukuta, hiyo sio namna nzuri. Inakuwa ni kama namna ambayo sio njema sana. Huo unakuwa ni kama uchafu fulani hivi, kwa sababu tumeshapiga rangi kwenye ukuta na sasa wewe unakuja unabandika matangazo hapo, tangazo linapoisha unapotoa rangi imechafuka. Hapana. Tengeneza kakibao kako fulani hivi kazuri, kanakopendeza, kanakovutia, kapige rangi, kawekee signboard, kawekee kioo, alafu mambo yanakuwa mazuri. Na bao za matangazo tunaomba zisiwekwe nyuma, ndani ya kanisa, lakini kwa nyuma. Ziwekwe nje ya kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukipokelewa na yule bawabu mwenye tabasamu la kisabato na uso wenye bashasha la siku ya Sabato, anakupokea, hakupeleki kwenye ubao wa matangazo pale nyuma ukayasome matangazo, anakupeleka kiti cha mbele kabisa uende ukakae, hata kupeleka kwenye mbao za matangazo. Kwa hiyo utapitwa na matangazo ikiwa yatawekwa pale. Na shemasi yule mkarimu mwenye upendo mwingi, tunapotoka sasa baada ya ibada, anakuongoza kutoka nje, anakuonyesha njia ya kutoka nje, hakuonyeshi njia ya kwenda kwenye ubao wa matangazo. Kwa hiyo tunaomba mbao za matangazo ziwekwe nje mahali fulani ambapo sio karibu na mlango, ili pasiwe na msongamano wa watu wanaosoma matangazo pale mlangoni, na watu wanaweza wakaenda pale wakasoma matangazo yao vizuri. Lakini pia ikiwezekana unaweza ukaweka mahali fulani kwa wale ambao wana uzio wa kanisa na uzio umezunguka kanisa, unaweza ukaweka kibao chako mahali fulani watu wanapoingia tu, sio tu kwenye ukuta huu wa kanisa, lakini mahali fulani pembeni kidogo, na ukakiwekea kibao chako stendi nzuri tu na ukakipiga kioo safi, ili mvua inaponyesha matangazo yasiharibike. Watu wanapokuja wanasoma matangazo huko, wanaingia kanisani na mambo yanakuwa yameenda vizuri. Nini cha kuweka katika hizi mbao za matangazo? Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukaweka ni picha za matukio ambayo yalitokea hivi karibuni. Labda ni mshiriki amebatizwa, mpige picha kiongozi wa mawasiliano, bandika katika mbao za matangazo, tumepata mshiriki, tumepata rafiki, Yesu amepata kondoo wake, na watu watafurahi kuona matukio ya karibuni yaliyofanyika. Lakini pia katika mbao za matangazo unaweza ukabandika matangazo.
Na mnisikilize vizuri katika hili, hakuna haja ya kuwa na mlolongo wa kusoma matangazo nusu saa mpaka dakika 45. Mzee wa kanisa au karani anasoma matangazo, anasoma matangazo, anasoma matangazo. Hapana. Hizo kazi za matangazo mzee wa kanisa usihangaike nazo. Ukisimama usimame kwa jambo makini kabisa na muhimu. Lakini matangazo mpatie kiongozi wa idara ya mawasiliano, yeye atakusaidia kuyatangaza kwanza kwa namna ambayo ni rahisi na kwa ufupi kabisa. Lakini zaidi ya kutangaza, atachukua matangazo hayo atayabandika katika mbao za matangazo, na mtu atasoma taratibu na kwa kutafakari katika mbao za matangazo kuliko wewe unavyomsomea kwa haraka. Na hata wewe mwenyewe ukimaliza kusoma, tukikuuliza tangazo la pili lilikuwa linasema nini, kama ukifunika daftari hata haukumbuki. Kwa hiyo mbao za matangazo zitumike katika kuweka matangazo ya Sabato hata Sabato, ili mambo yaweze kuwa mazuri kabisa. Matangazo hayo apewe kiongozi wa mawasiliano na ayabandike, na mengine apewe nafasi ayatangaze kwa ufupi sana, mambo yanakuwa yamekuwa mazuri kabisa. Lakini pia kitu kingine ambacho tunabandika katika mbao za matangazo ni vipeperushi. Vipeperushi ni kikaratasi tu kidogo umekiandika, kina taarifa fulani muhimu, aidha jambo ambalo linasisitizwa. Kwa mfano, mna matukio fulani ambayo yanakwenda kufanyika hivi karibuni, labda mtakuwa na effort mahali fulani au mtakuwa na program ya nyumba kwa nyumba baada ya mwezi mmoja hapo mbeleni. Sasa kiongozi wa mawasiliano apate utaratibu kutoka ofisi ya wazee wa kanisa na ofisi ya karani, apewe kile ambacho ni mpango kazi na kile ambacho kinaendelea, halafu aandike kipeperushi kwamba jamani, mwezi huu tutakuwa na hili na hili na hili na hili, jiandae kwa hivi na hivi na hivi na hivi, na utahusika kwa namna hii na hii na hii na hii. Mambo yanakuwa yamekwenda vizuri. Bandika vipeperushi hivyo katika mbao za matangazo. Lakini katika namna hii ya kuhabarishana, kiongozi wa mawasiliano pia atengeneze vipeperushi vingine ambavyo huenda havitabandikwa katika mbao za matangazo, lakini watapewa watu mkononi, hasa wageni wanapokuja katika ibada, siku za ibada, wapewe wageni. Vipeperushi hivi viwe na namba ya simu ya mchungaji, jina la mchungaji. Vipeperushi hivi vieleze huduma zinazopatikana katika kanisa, huenda huduma za kujifunza maandiko matakatifu, huenda huduma za maombezi, huenda huduma za kujifunza Biblia. Andika kwamba siku fulani na siku fulani na siku fulani tuna program hii na hii na hii na hii na hii kanisani, na wape watu, wape wageni. Nenda sokoni, gawa vipeperushi, wape watu ambao wako jirani na kanisa vipeperushi hivyo, wajue huduma zinazoendelea ndani ya kanisa. Watu wana kiu ya kufahamu neno la Mungu, lakini wengi wa hao ambao wako huko nje hawajui kile ambacho kinaendelea ndani ya kanisa, na sisi ndio ambao tunapaswa kwenda kuwaeleza na kuambia. Kwa hiyo andika vipeperushi, litambulishe kanisa lako, andika vipeperushi, weka matukio ya kanisa yanayokaribia, andika vipeperushi, weka vipindi mbalimbali vya mafunzo ya Biblia, andika vipeperushi, weka hata salamu ya mchungaji. Mtu amefikwa na jambo baya, unaweza ukaenda kwa mchungaji mkachukua kakipeperushi mkakaandika vizuri, halafu kaweka jina la mchungaji, namba ya simu ya mchungaji, mkampa pole, na mchungaji akasaini akapiga muhuri pale. Yule mtu ambaye yuko katika changamoto na katika shida anaona kanisa linampenda, anaona kanisa linamjali. Siku nyingine akiwa na changamoto hatohangaika, anaweza tu akachukua kile kipeperushi akampigia simu mchungaji na mambo yakawa yamekwenda vizuri. Vibao ambavyo tunahitaji kuwa navyo. Tangu hivi sasa tunaomba mfahamu kwamba hakuna atakayekuwa anatengeneza vibao jinsi ambavyo anataka. Vibao vyetu vyote katika conference nzima vitafanana na vitakuwa na rangi moja na muundo mmoja unaofanana. Tunawapendekezea tafadhali msitafute mtu wa kuchora, maana hawezi kuchora maandishi jinsi yalivyo. Hata ile logo tu inasumbua uchoraji wake. Ina vipimo maalum, ina rangi maalum ambayo kuchanganya kwa mkono haiwezi ikafaa. Kwa hiyo tunaomba wasiliana pamoja nasi kwa namba ya simu ambayo unaiona katika skrini yako. Sisi tutakupatia template au tutakupatia muundo wa kile kibao kwa namna ya soft copy. Halafu wewe utaichukua, utaenda kwa wataalamu wenye mashine, wataprint hicho kibao kama kilivyo na utakwenda kukibandika kikiwa kama stika kwenye kibao chako mahali ulipochonga ile frame, na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Kwa hiyo kiongozi wa idara ya mawasiliano hakikisha kwamba mwaka huu haupiti kabla haujaweka kibao cha kanisa katika kanisa lako, maana Bwana amekuita kulisimamia hilo katika mwaka huu.
Kitu kingine ambacho kiongozi wa idara ya mawasiliano anatakiwa kukifanya na kukisimamia ni kuwa na mahusiano mazuri na waandishi wa habari pamoja na wahariri wa vyombo vya habari mbalimbali. Kuwa na mawasiliano na waandishi wa magazeti katika eneo lako, watangazaji wa redio katika eneo lako ambalo unaishi ndani yake, una namba zao na unapohitaji basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa, hapana shida. Ukiwa na tukio kubwa, ukiwa na jambo kubwa ambalo unafikiri ni vizuri jamii ikafahamu, basi waalike, waite, watafanya coverage, watachukua matukio hayo, watayasambaza katika vyombo vya habari na mambo yatakuwa yamekuwa mazuri sana. Wakati mwingine unapokuwa na program za kusaidia jamii, weka kwenye vyombo vya habari mambo yaweze kwenda vizuri. Tunahamasisha watu labda waweze kujitokeza ili twende tukatoe msaada wa damu kwa watu ambao wanahitaji. Ita waandishi wa habari, piga picha, sambaza habari hizo njema ambazo zinaendelea kufanyika na ulimwengu ubarikiwe. Jenga daraja la matumaini baina ya watu ambao wako ndani ya kanisa na wale ambao wako nje ya kanisa. Watu waelewe kwamba kanisa hili linawajali, linawapenda na wafahamishe kwa kupitia vyombo vya habari. Ndiyo namna njema hiyo ya kulitangaza kanisa lako, ya kulitangaza kanisa lako. Lakini namba 6 kwa namna ya kuhabarishana ni kuandika machapisho, makala, na ikiwezekana unaweza ukatengeneza hata gazeti la kanisa lako mahalia ikiwa uwezo upo katika kanisa lako na bajeti inaruhusu. Na unajua unaweza ukaandika mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika kanisa, ukayaandikia makala. Kwa mfano, watu wengi hawajui umuhimu wa kutoa sadaka. Unaweza ukamwona mchungaji mkaandika makala na mkaiprinti mkawagawia watu ambao wako kanisani. Na sasa hiyo ndio inakuwa kazi ya ile kompyuta na ile printer. Watu wengine ndani ya kanisa hawajui umuhimu wa jambo fulani. Chukua jambo hilo, muone kiongozi husika, tengeneza makala, chapisha, watu wanapokuja siku ya Sabato wapatie kwa namna ya kipeperushi, mambo yanakuwa yamekaa vizuri. Lakini pia unaweza ukaona email ambayo inaonekana katika screen yako hapa, modaofpeace@gmail.com. Hiyo email unaweza ukawa na makala fulani nzuri sana ambayo umeiandika, aidha kuhusu mbinu mpya za uinjilisti kanisani, kuhusu huduma za kijamii zinazofanyika kanisani, kuhusu maamuzi ya baraza la kanisa katika mambo fulani muhimu ambayo sio ya kawaida, na mmefanya maamuzi hayo na mmeona yamekuwa na mafanikio hapo kanisani. Tafadhali andika makala fupi sana, hata ukurasa tu mmoja, ambatanisha na picha kama ni tukio linalohusisha picha, tuma kwa hiyo email na sisi tutaweka kwenye website ya conference ili watu wengine ambao wako Tanga, Kilimanjaro, Manyara, Arusha wafaidike na kile ambacho mmekifanya kwa kujifunza kwenu kupitia makala ambayo kiongozi wa mawasiliano utakuwa umeiandika. Kwa shughuli mbalimbali zinazoendelea kanisani, ubatizo mkubwa, shughuli za TMI, mambo fulani mazuri yamefanyika, kumetokea ujenzi wa nyumba ya mchungaji na watu wameitikia vizuri, piga picha, andika, tutumie. Jambo hilo litasaidia kuhamasisha kazi ya Mungu na kwa watu wengine waone kwamba huenda huko mahali fulani watu wa Mungu wanafanya vizuri na sisi tunaweza tukaige mfano wao. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni moja kati ya majukumu ya kiongozi wa mawasiliano. Lakini pia kama kuna mwitikio mzuri katika mambo ya kijamii, unaweza ukaandika hizo ni mada mbalimbali kama unavyoweza kuziona katika skrini yako. Basi tuandikie, tutumie, tutafurahi na tutabarikiwa sana na jambo hilo la uandishi utakalokuwa umelifanya. Kitu kingine ambacho kiongozi wa mawasiliano anatakiwa kukifanya kwa moyo wote na kukifanya kikamilifu kabisa ni kuwa na uzoefu au tabia ya kutembelea tovuti mbalimbali mara kwa mara kwa kadri inavyowezekana. Kiongozi wa mawasiliano asikae tu kanisani, na ndio maana tunatamani angalau kompyuta iwepo kanisani na awe na smartphone mkononi au tablet mkononi mwake. Anapotembea anatembelea tovuti za conference, anaona matangazo yanayosukumwa. Anatembelea tovuti ya union, anaona mambo muhimu ambayo watu wengine wanafanya katika union nzima. Anatembelea website ya General Conference, tovuti ya General Conference ya GC hii, anaona misukumo mbalimbali ya idara mbalimbali, alafu akiona kitu fulani kizuri ambacho kinahusu idara ya wanawake, anaweza akachukua document hiyo akaiprint, akampelekea kiongozi wa wanawake, akamwambia, tazama wanawake wengine wanavyofanya katika kanisa la Bwana ulimwenguni huko mbali tofauti na hapa. Je, tunaweza tukajifunza na sisi?
Jambo fulani zuri ili tuweze kutekeleza. Ndio kiongozi wa mawasiliano anavyopaswa kufanya kazi namna hiyo. Na uwe na tabia ya kutembelea tovuti za kanisa na mambo yatakuwa yamekuwa mazuri sana. Hata katika conference yetu tunayo website kama unavyoweza kuona katika screen yako mahali hapo, na address au anwani ni netc.adventistafrica.org. Fika mahali hapo, tembelea maidara, angalia matangazo, angalia uongozi, angalia mambo yote yanayohusiana na shughuli za utume katika conference hii. Fika pale, jifunze imani zile za msingi 28 katika lugha ya Kiswahili. Download, tembea nazo katika simu, weka katika kompyuta, mambo yanakuwa yamekuwa mazuri. Kiongozi wa mawasiliano awe mtu wa kutembelea tovuti mbalimbali na kujifunza jinsi ambavyo watu wengine wanafanya kazi ya Mungu, na yeye aige ili aweze kulisaidia kanisa lake